नाम क्या है?
Baba.
तुम्हारे अब्बू का नाम क्या है?
Baba.
जिंदगी है, जिंदगी मेरे है,
Mbona si hatuelewani sasa? Baba nisikilize, mimi mkweo nina shida, naomba unielewe. Mimi mkweo, mimi mkweo, mkweo.
मेरे है,
Baba mkwe, mimi mkweo, nisikilize.
मेरे कुछ कुछ होता है। हमको हबी से दिल के ठीक है, ठीक है,
Tunombe tena. Sasa TK sio wachezaji sio wachezaji wa mpira. TK mimi namjua TK tena jamani, wapi na wapi? Wewe si mimi mkweo, sio TK. Sasa haya over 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 hivyo hivyo over. Sasa naomba mrudishie mshenga ni
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
hapo kaelewa. Kwa nini la mshenga ndo kalisikia, mkini mengine yote hajasikia.
Ongea na wewe, napanga mambo ya msingi sana kuhusiana na maisha yako. Tatizo ulikuwa msikilizi, ameongea, alikuwa anauliza pale kwako kiwanja ni siku ya mita ngapi, anataka angushe ghorofa.
Angusha gorofa hapo.
Ehe, alafu kuna jambo moja amezungumza, amesema unapenda gari ya aina gani? Ehe, alafu jambo la mwisho anataka akutumie mpunga, hela, hela. Sasa amesema anaulizia sio ya mahali hiyo ya misele tu ukapige Kariakoo si wapi Mbagala. Ehe. Sasa anaulizia nini? Majina yako matatu yakituma hela kwenye Western Union yanatokea nani?
Aha, ndo anatuma kwenye union, sijui union. Ndio union, union, sijui union. Alafu sasa lile swala la 10,000 lile sasa mwambie arekebishe kabisa. Maana ninaongeana naambia TK, si TK, Tonombe si TK, si ndo TK Master.
Ndio ile alikuwa sema TK TK. TK ni hela inaitwa TK Master. Bye.
Basi sawa, ngoja nikuandikie alafu nikutumie. Sawa sawa mshenga eh.
Wangu akili una kabisa.
Oh.
Mzee atakuja kutuua sisi.
Atuui wewe, anaua Mungu tu. Alikokaa kwa sasa anawaza hela. Kapigiwa paka TK Master.
Tumwambia mjenge gorofa. Anasema kama tunapokaa mama gorofa. Ah, wewe mwanangu wewe.
Acha ndoto hiyo. Hiyo ndoto. Ushafanikiwa. Wewe saizi hivi hali ngumu, saizi mtu anakupiga kizinge eti 10,000 si anunue pilipili. Alitaka anunue pilipili. Alitaka anunue pilipili.
Nipita nini sasa?
Sio pilipili, pilipili. Tena ndani. Sema ulikuwa unaziachia.
Afadhali shoga yangu umekuja.
Yaani kwanza ile simu yako ilifanya pa na roho yangu ikafanya ti, nikasema huku kuna jambo kwa ndugu wangu.
Fasta. Na mimi ninavyokukubali ndugu wangu hucheleweshi.
Hebu niambie kwanza, maana hapa nina mwasho. Vipi tena? Maana nimekuja na mashamsham, naona kama unataka kuniletea habari za huzuni tena, kulikoni?
Shoga yangu, yalonisibu hapa ndani. We acha tu.
Vipigo vishaanza na mumeo. Na mimi hapa kuhukumu kesi hapa siwezi.
Hata sio vipigo na kukatisha kwanza.
Kama
Sio vipigo shoga yangu. Humu ndani kuna pilipili. Hatuli ugali humu ndani. Hatuli wali humu ndani.
hey.
Hatufanyi chochote zaidi ya pilipili shoga yangu.
Halo. Nimezisikia huko mtaani. Kwa hiyo Wahindi ndio washamia hapa.
Yaani bombe yote unaosikia wewe imehamia hapa.
Kwa hiyo shoga yangu na wewe unifanyia mpango na mimi uniite, labda na mimi nitapata babake mdogo na bwana harusi au?
Wewe nawe.
Na wewe naye nini shoga yangu, si unifanyie mipango na mimi unaonaje mimi kila siku nikae vipi msela msela?
Kwanza tuachane na hayo kwanza udugu wangu kwanza. Kwanza ninashukuru kwa kuwa umekuja.
Nimekupinga wewe kwani?
Yaani mwanzo limenifika hapa. Unajua limenifika hapa. Nimehangaika wewe. Hii buza yote hiyo, tandika yote hiyo. Nitampata wapi mimi kungwi? Nikachekecha kichwa changu, nikasema ah, shoga yangu unayo udugu wangu.
Kwa hiyo jambazi lako lilisahau.
Ah!
Mimi mwenyewe Mbinu za kijambazi, mwanamke anaachwa vipi kwanza akifundwa na mie?
Kwanza. Sasa shoga yangu, kama ulivyosikia tetesi huko mtaani, shoga yangu humu ndani anaolewa huko India bibi wewe, habari ya kupanda ndege
Hiyo imeisha. Alafu pia na kumsindikiza mimi kungwi. Kwa hiyo katika hiyo safari na mimi niko nyuma.
hapa wewe kungwi tu.
Shoga yangu. Sasa kungwi akifika kule yule mtoto unamuona mbichi yule. Lazima nifike kule nimuonyeshe na vitendo vitu vingine. Haya utakaponiacha mimi uende wewe na usu mama mzazi. Unaenda kumfundisha nini mtoto wako kule? Ah, shoga yangu.
Shoga, nilivyokupa ukungwi sijakupa majukumu ya kuondoka India huko. Nimekupa ukungwi uje mfundishe mwanangu. Wewe unajuaga shoga yangu mpenzi wa kuangalia zile season za Kihindi zile, kuchikuchi otohe, milgeho, sijui nini. Wewe shoga yangu unaziweza.
Mambo ya Kihindi hapa ndo mahala pake. We niambie tu unatakaje, lini na muda gani?
Mimi hapa shoga yangu masuala ya India siyajui. Nasikiaga shambere mbegere mbere nkere nkere mbere.
Imeisha. Kwa vile umekuja kwangu kila kitu kimeisha.
Haya.
Yupo Mwajuma ndani nikaanze sasa hivi au?
Tumalize kwanza hapa, tumalize kwanza tuyaongee, tukishamaliza utamuita somo yako kwa ndo kungwi. Nimekukabidhi kila kitu wewe.
Sasa unataka tuongee nini tena? Na mimi ushanipa dili, nataka nilifanyie kazi.
Mimi nataka nijue jinsi ya, yaani wewe umwelekeze jinsi ya kunchola ile sinduli. Yaani ndo nataka nijue hiyo shughuli.
Sio sinduli, ile ndui. Kwani hajachomwa akiwa mtoto? Sisi Watanzania wote lazima tufanye nini? Tuchomwe. Haya.
Mungu hapa sio kuna somo lisomola. Sijazungumzia hiyo ya kuchoma hapa, sinduli. Sinduli, unaijua sinduli wanaopakaga? Wewe unaangalia sinduli za Kihindi shoga yangu wewe.
Shoga yangu sasa hiyo hatupaki sisi. Hiyo anaenda kumpaka mumewe huko huko India atakapofika. Upo. Anaenda kupakwa na mumewe. Alafu shoga yangu India hawavai shanga, anavaa cheni. Sasa unachotaka kuniacha mimi uende huko ukaumbuke peke yako sijui ni kitu gani. Hebu nipe hiyo nafasi. Mimi ndo kungwi, mimi ndo somo.
Shoga yangu wewe unamfundisha tu maswala ya kwenda kule. Si unajua Wahindi wanakatika kuchukuchu, mimi siwezi shoga yangu.
Sasa we mwanao vile alivyo vile chembamba vile. Hivi anaanzaje kuwa mzito? Yule kwanza anamfundisha ile milio ya nyoka, si unajua ile kucheza kinyoka nyoka ile, kihindi kinyoka nyoka. Yaani yule hilo limeisha kwangu, ondoa shaka.
Hiyo.
Cha msingi tu shoga yangu nakuwaga babaifu kwenye pesa. Kama inawezekana ndo unigee hivyo vya advance kabisa.
Sasa nikupe shoga yangu, sio mbabaifu. Yaani safari sio mbabaifu. Kwanza mume wangu mwenyewe ameahidiwa hapa anajengewa jumba. Sio hichi kibanda.
Wewe.
Hichi kibanda unachokiona kinabomolewa shoga yangu, hapa kuna bonge la ghorofa.
Sasa nikwambie kitu. Nyinyi mkienda India basi mimi ndo nitakuwa nalinda linda hapa katika hii nyumba.
Una wazimu wewe.
Unasema shoga yangu.
Yaani wewe shoga yangu unaonekana unapenda vya bure. Nishakugundua.
Sasa nyinyi wote mnaondoka, nyumba ikibaki yenyewe inakuwa boma. Bora mtu awe anafagia fagia anafanya hivi shoga yangu na wewe.
Kuna hapo?
Mbona unataka kunanili hivyo?
Shoga yangu nimekuita kwenye ukungu, sio kwenye mambo mengine. Pesa za mme. Mwanangu anaenda kuonyeka. Unajua anaenda kufanya kazi gani huko?
Nipeje hiyo advance naiomba. Na mume ashaanza kujichubua maana huko anaweza watoto wa Kihindi wakakimbia.
Wewe na unanichoka, ndio maana uolewi.
Kwani kuolewa ndo bahati? Mi bahati sina, lakini waume za watu ninawashika vibaya.
Na ndo huna. Nishike mume wangu uone.
Kwa hiyo mimi nisiolewa na nyie mliolewa, bora mimi ambaye sijaolewa na kula vikubwa kuliko nyie ambaye mmeolewa.
Eti naijua hiyo.
Kwa hiyo shoga yangu basi tufanye tuyamalize. Nipige hivyo hela basi advance. Au hata kama sasa hivi kusema nikaanze kumpa mawili matatu, naenda kumpa mawili matatu.
Shoga yangu si nimekwambia subiria. Subiria hiyo hela. Sikwambia
Utanigia lini wakati wa India washakuja hapa washaimwaga hiyo mihela humo ndani? Sema wewe mbabaifu. Sasa mwanao anaweza akapewa vitu nusu, vingine vikabaki.
tena unanitai. Osa somo gani ananitilia nuksi mwanawe jamani.
Sikutilii nuksi, ila we mbabaifu kwenye pesa, shoga yangu, mbabaifu kwenye pesa.
Basi Aisha shoga yangu ndio nikuja nitaka tu nikwambie hivyo.
Kesho ninakuja na kitezo changu na udi wangu. Wewe, he, niamini. Si unanijua mimi?
Nakujua.
Hakuna kitu kinachoharibika kwangu.
Basi shoga yangu nisaidie.
Jambazi la kike ni la kumfunda mtoto wako.
Basi shoga yangu nisaidie kunyanyuka.
He. Tena hapa ndo tutakuwa kina Matumla sasa hivi. Matumla.
Unawaka moto shoga.
Pole na hiyo nyumba ilivyokuwa ya kiza.
Oya mbea.
Bora ingekuwa umeme shoga yangu ungechukua feni ukawa unajipulizia pulizia.
Fanye uondoke.
Pole shoga yangu, ndo mambo ya India.
Shoga yangu kwani je?
Shoga yangu kesho.
Mume wangu.
Yaani hii shughuli nilikuwa ninaichukulia kama kile, yani kama nani. Mtume mwanangu.
Nani kafanyaje?
Andazi.
Tutaona, sijui. Baba kwa tunadaiwa. Tutauana. Ah.
Ladies and gentlemen, are you ready for surprise? Okay, now is the time of surprise. Surprise! Clap hands, piga makofi, piga makofi. Surprise. TK Master. Huyu ndo baba mkwe.
Namaste. Namaste.
Sasa baba mkwe tulizungumza, nikaenda Magufuli Terminal, nikampokea, tumefika mpaka uwanjani kwako. Tumekuja kwa ajili ya kumchukua binti yetu.
Mtihani nilimweka.
Si wawaji, Muhindi kafika.
Hey. Kumbe muhindi.
Mwangalie vizuri. Tike, mfute fute.
Baba. Ndio. Samahani, nakuomba.
Sawa.
Sasa kwani muuaji ni wewe ama yule?
Ah, nani muaji Muhindi?
Au nikatuma kama ulivyotumwa wewe?
Hata yule ndo muaji. Muangalie vizuri kwanza, bwana harusi handsome.
Yule mbona kama nywele zake ni tofauti na vile kwenye picha.
Aha, nimekuelewa.
Sasa hivi nywele zake ni kama mstari wangu wa matembele.
Ah, nimekupata nywele. Yule unajua katoka India kafika paka Bongo. Kwa hiyo amekaa sana kwenye ndege afu alikaa dirishani. Zimenyonyoka zimebaki kwenye ndege.
Ah, zibaki kwenye ndege. Hapa sawa.
Tonombe, tonombe. Muhindi yule.
Mwindi huyo.
TK Master. TK Master. Yes, amekubali. Na yuko safi.
Samahani baba, samahani. Samahani.
Tena.
Ndio. Sasa mshenga, mbona sikuwa sielewi? Kwani ile nguo kazima au inakuwaje? Mbona kama imemvaa?
Nguo sisi maskini, sisi tunapenda sana kujionekana, yani kujionyesha kwamba tumependeza na nini.
Mbona iko vile?
Wenye hela hawana tabia hiyo, wenye hela wana mambo yao sirisiri. Kwa hiyo hataki kutembea nani na muonekano mzuri, watu watamkaba. Unajua Dar es Salaam.
Eti?
Kwa hiyo ile amechukua tu kujistiri.
Sasa na wale kina nani? Mbona kama siwaelewi?
Bodyguards.
Ndio wale.
Akiwa mmoja bodyguard, wakiwa wawili bodyguards.
Mbona mimi nguo zao ziko vile na vya
Fashion.
fashion.
Wanaenda na wakati.
Kwa hiyo zile zile fashion.
Na
Haina shida.
anapendeza.
Sasa mke wangu
Vipi?
Samahani.
Mara ya tatu.
Sasa baba, mbona mnazidi kunichanganya na kunivuruga kichwa?
Nini?
Vile viatu si vya guest vile.
Viatu. Viatu ameshuka navyo kwenye ndege vile pale airport tunapita. Pia.
Weka mbili zile za guest mpita nazo piga airport jamani.
Guest. Zile kapita nazo airport.
Eh?
Zile yani sio kandamiza Kitanzania za Kihindi. Kaangalie vizuri au tulia kwanza. Njoo. Sasa kaka, sikiliza. Mimi kwenye koti nimekutetea, kwenye t-shirt nimekutetea, kwenye suruali, kwenye ndala sasa umeharibu, yani umeharibu wote.
Nikwambia unazima viatu vyako. Sasa mimi viatu vikauka, ndio maana mimi nikavaa kanda mbili. Ila usijali. Wewe pambania ili maokoto yako.
Maokoto yapo?
Maokoto yako yapo.
Limeisha. Limeisha lote, kae pale na master.
Mume wangu anaongea Kiswahili huko.
Eh?
Tike, mera kizinda.
मेरे जिंदगी तुमसे जिंदगी मेरा तुमसे है।
Ngoja kwanza ndio.
Mimi naongea Kiswahili.
Anaongea?
Anaongea Kiswahili muhindi wako.
मेरे तुमसे है।
Anamfundisha wewe, acha unafiki wewe.
Huyu mke mama mke.
Mkwe.
Sawa.
Melek mkwe.
Sasa baba.
तुमसे है।
Meleke huko sio hapa.
USM Alja.
GSM wa Yanga.
Sasa mama mke wangu. Hapa mimi nimeshapata suluhisho. Sawa? Na mimi ndio mwenye maamuzi. Kwa sababu mimi ndio haluwatani bwana mizigo ya kuni.
Tazama hii.
Nakusanya kila kitu.
Wow.
Sasa leo Ninatoa maamuzi kama ifuatavyo.
Yep.
Baba, mke mumepata.
Eh?
Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haolewi, mbona kaolewa?
Wewe hapa haolewi mtu, hapa haolewi mtu.
Mbona walisema haolewi, mbona
Sasa
Nakwambia
kaolewa?
baba, we mshenga,
haolewi mtu.
Umepata kitu. Muhindi umepoa.
Sasa sikiliza we mshenga.
Eh.
Naomba mnisubiri niwaletee mke wenu.
Wewe.
Mume wangu hapa haolewi mtu na hapa hatoki mtu. Sijui unanielewa?
Nimeshasema mimi ndiyo baba, mimi ndo mwenye maamuzi.
Ndio nakwambia hatoki mtu mume wangu. Yaani sio kwa mwanaume yule. Haki ya Mungu ndawa.
Tulia kama moja.
Tena wewe.
Dawa inakuja.
Woyo. Mimi ni noma, yani mimi natongozesha. Natongoza mademu namba.
Sasa baba mke wenu wapo.
Hapa hatoki. Huyu si ndo mshenga.
Safi sana sasa baba.
Hapa hatoki.
Wewe.
Mimi nasema hivi, mimi kama mshenga.
Hapa hatoki. Unasema nini?
Sawa?
Ndio.
Tulia sasa mama, usinishike.
Si ndo tulie.
Mshike vizuri, mshike vizuri.
Nimemshika mume wangu hadi hapa mimi.
Mkeona nishika, sikiliza. No, mimi nakwambia hivi, niachie kwanza, niachie nizungumze na mmeo. Niachie nizungumze na mmeo bwana.
Sikuachia hapa uondoke.
Sasa sikiliza, mimi nakwambia basi chukua koti lako.
Wewe upiti kwa kocha hapo, upiti hapo.
Mimi speed nimekubali.
Upiti. Unataka kusemaje?
Sasa mimi baba, mimi kwanza jambo la mwanzo mimi ni yatima.
Unataka kusemaje? Hapa piti, utulie hivyo hivyo. Utu Ndio.
Sikiliza baba mkwe. TK.
Wewe. Sasa kwa usingemshika vizuri mke wangu, unakuwa mlegevu legevu.
Nisingemshika nini? Mume wangu lakini nipata koti. Linatoka nje. Asipo unakwenda nje.
Wewe ile imetoka nje. Sasa lakini mke wangu ungemkamata yule, nilikuwa na kazi naye mimi leo yule.
Una kazi naso ungemuingiza. Asa mume wangu umetoa kitanda.
Sasa sio amenitibua.
Asa kitanda ni ungeenda kulala naye vipi?
Sasa mimi nimebomoa kila kitu, usijue kitanda tu nitajua baadaye, sio saizi.
Kwa hiyo godoro liko chini mume wangu.
Kila kitu.
Ah, mume wangu.
Yeye ananitibua tibua, mimi nataka kutibuliwa tibuliwa.
Mume wangu wewe jembe.
Ah, wewe mimi mpini, mimi sio jembe, wewe. Shika dabu yako. Mimi mpini.
Asa mpini unalima, mpini.
Wewe unadhani jembe bila mpini itashika?
Kwa mimi jembe lako.
Wewe jembe yangu.
Huyu!